Dada, mambo?
Poa.
Uko poa? Samahani, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Saumu.
Okay, nashukuru sana kwa kufahamu Saumu. Mimi mwenzangu naitwa Chogo. Ah, samahani, najua nakusumbua sana, najua samahani sana. Lakini Wanyamwezi kama sisi tukiona watoto wazuri kama nyinyi tunapagaga sana. So, unaweza kupiga simu labda tukawasiliana niko busy kidogo. Ah, mtoto pendeza mtoto eh. Hebu cheki basi eh. Mtoto igo eh. Ah. Memba. Mambo vipi?
Kama unavyoniona
Mwenyewe hapa.
bwana, nimechili hapa na tafakari.
Unataka nini tena ndugu yangu?
Yaani ujue bwana, kama sina kanyota kangu kamefia hivi.
Nini? Tatizo taki kuwa Mnyamwezi kama sisi. Unaona tulivyovaa koti kali. Angalia pensi, angalia chini kiatu mwanangu. Alafu tukija kwenye unyama hapa ndio tunawaua watoto wa kike hapa.
Kwa hiyo ukiwa hivi ndio unapata mademu.
Watoto wa kike wanajigonga wenyewe. Anafanya hata kazi ya kusema kwa tunatongoza sana. Ukiona tu unyama kama huu. Eh. Wenyewe tu wanadata ndio.
Kale kadada kajana vipi?
Wakashaliwa tayari.
Usiniambie.
Mtoto kanyonya mate. Tukasema ah, Chogo. Mwanangu unajua mapenzi yani. Katika walimu ambao nimekutana nao, naweza nikasema wewe ni namba moja.
Na bosi wako hivyo hivyo.
Mimi msambo wangu. Tunaona unyamwezi na uvaa kwanza. Angalia unyamwezi mwanangu.
Lakini angalia haya masuala mapenzi haya yatakutaifisha roho.
Oa. Oa. Hii mpaka kiama mwanangu.
Wewe utamaliza lini yani hizi biashara?
Mpaka kiama, mpaka tufe yani.
Weka tu.
Weka tu.
Utawekwa na wewe.
Ah, oa. Kama mambo mengi sana.
Watakuweka.
Sema nini? Shingapi? Huko. Njoo basi. Njoo kae hapa. Usiogope bwana, njoo. Njoo huku bwana. Unaogopa nini sasa? Sogea hapa hapa hapa. Unasogea kwa mbali unaogopa? Sasa hakuna muda wa kupoteza bwana. Si unajua mimi na hamu yani, si unajua? Usiogope bwana. Sawa.
Chogo! Mapenzi bana yanahitaji maandalizi. Hebu tulia.
Chogo, mimi sio wanawake unaowazania. Nimekuja kukupa onyo. Umekuwa ni mtu wa kuchezea sana wanawake na kuwaacha. Sasa nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho. Hichi kitendo sio kakirudia. Naondoka. Ole wako.
We. Nitakukusdachi. Sio unakuja kijilagira tu. Nini? Nini? Nini sasa? Ah, wewe umekuwa bubu au? Huku. Sasa huku si kwako wewe. Na mimi ndo nakuja huko. Kuna nini? Ah, kuna watu wanajifanya mashababi eh? Sasa ngoja nikuoneshe. Mimi si mtaalamu wa mashoati, si unanijua? Sasa ngoja nikuoneshe. Yaani nitamtoa mtu kiasi fulani hivi. Ngoja nizime viakiba vyangu hivi. Kuwa makini na hivi vitu. Si huku? Wewe tulia tu Chogo. Yaani wewe ndo nitakuonesha kama Mpemba na Chogo sisi tumesomea haya mambo.
Bwana we bwana we.
Nini sasa? Nini sasa? Nini?
Ah, nenda.
Eh?
Nenda.
Sasa usianze kuongeongea, lazima tutumie technique.
Ah, sawa, tumia ubunifu wako.
Hapa hapa kwako eh? Wewe ushazoea kunisoma kwenye magazeti. Hapa. Wewe hujui kabisa kama sisi hivi vitu tumesomea. Si humu. Wewe tulia. Wewe una akili sawa sawa wewe? Wewe una akili sawa sawa wewe kunitoa jasho wewe? Eh? Sasa ngoja nikuoneshe. Kunitoa jasho. Wewe mwewe ni. Nitakuja kupata makofi. Wewe mwewe ni. Unamkatia simu. Kuna nini tena?
Hujakutana naye?
Nikute mtu wapi unalegezea sauti, ongea kama mtoto wa kiume, nitakutizua.
Acha masala basi.
Walai.
Mimi kuna mtu mle.
Hamna mtu, nimekuta chumba keupe, nakuta mashuka tu unatandika yale. Na nani pale unaambia kuna mtu, kuna mtu. Wewe unaonyesha mimi nakata steam zangu. Ni vipi bwana?
Sikiza mwana, juzi nimetongoza dem.
Kwa hiyo unaanza kunipanga.
Nisikize sasa, kuna dem nimetongoza. Mimi kama dem.
Kama kawaida yako.
Mzee kwa fagia. Na fagia sawa sawa.
Nakujua.
Kuna dem mmoja nikakutana naye pisi.
Mama.
Mtoto mweupe.
Ah.
Mtoto amenona. Singamwomba namba. Sasa leo nikampigia njoo nyumbani. Akaja sasa.
Akaja kwako.
Akaja na pikipiki kabisa hapa nyumbani. Nikalipa nauli tukaingia ndani.
Sasa hapo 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 hapo. Yaani katika watu wenye upwiru mimi mwenyewe naongoza. Umemweka chumba gani huyo mtu nani?
Sasa subiri nikumalizie story.
Haya, twende twende twende.
Sasa wakati sasa ile nataka ile mtoto ni ile unajua situation kitu kipya.
Wenyewe wanaita swagrati Wahindi.
Sasa mtoto wakati nataka kumvamia. Kanipiga kombora kumbe jini.
We, hebu rudia hapo.
Jini.
Mama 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 mama. Wewe umetongoza jini? Sasa wewe ndugu yangu Chogo, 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 nakutakia mema, nakutakia heri na baraka. Wewe kwa nini sasa kakupa usia gani huyo jini?
Onyo alionipa ndugu yangu.
Ongea pole pole.
Akaniambia hivi, hilo kombora nilokupa ni onyo tu. Hizo tabia za kuchezea wanawake iwe mwanzo na mwisho. Endapo ukirudia tu kitakachokukuta.
Sasa mbona na mimi unanichezea? Mimi mwanamke mwanamume?
Jinsi
Mimi eh? Sasa ndugu yangu mimi nikupashe kwa habari yako, nilikuwa nakuja kwako. Lakini kuanzia leo mimi na wewe urafiki. Hiyo hapo.